Yes, asante sana na uchambuzi wetu jioni hii hapa. Tuanzie pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Kiev imesema kwamba inamzuilia mwanamume mwenye asili ya Ukraine ambaye anafanya kazi ya kujitolea na shirika la mpango wa chakula duniani WFP kwa kuwasaidia wanajeshi wa Urusi kuingia mashariki mwa nchi hiyo. Ukraine imeanzisha uchunguzi dhidi ya raia wake ambao wanadaiwa kushiriki na kutekeleza uhaini tangu uvamizi wa wanajeshi wa Urusi wa mwaka wa 2022. Madai hayo, wahusika wanaweza kukabiliwa na kifungo kirefu jela. Idara ya ulinzi katika taifa hilo imesema kwamba mhudumu huyo alikuwa akifanya ujasusi kuhusu waliko wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Povaksi. Wanajeshi wa Urusi wanaripotiwa kupiga hatua kuelekea katika mji wa Povaksi ambako awali ulikuwa unakaliwa na watu karibia 60,000. Wanajeshi wa Ukraine wakionekana kukabiliwa na uhaba pamoja na maafisa katika uwanja wa vita. Kulingana na shirika hilo, wanasema mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 34 ambaye anafanya kazi ya kujitolea na WFP alikuwa na majukumu ya kupambana walipo wanajeshi wa Ukraine pamoja na vifaa vyao karibu na mji wa Povaksi na kutoa taarifa kwa Urusi kutekeleza shambulio. Imeripotiwa kuwa mshukiwa tayari anazuiliwa na kwamba anakabiliwa na tishio la kufungwa maisha jela kwa makosa ya uhaini mkubwa. Gaza. Vifaru vya Israeli vinazidi kusogea kaskazini mwa Gaza. Vifaru vya kijeshi vya Israeli vimezidi kusogea katika miji ya kaskazini mwa Gaza na kwenye kambi ya kihistoria ya wakimbizi katika ukanda huo ambako raia takriban 100,000 wamenasa. Shirika la huduma la dharura la Kipalestina ambalo limesema watu hao wamekwama katika miji ya Jabalia, Beliti, Lalia pamoja na Beit Hanoni wakiwa hawana msaada wa matibabu wala chakula. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha juu ya idadi hiyo ambayo imetajwa. Jeshi la Israeli limesema kwamba vifaru vyake viko katika eneo hilo kuendesha operation ya kusambaratisha kabisa wanamgambo wa Hamasi ambao wamejipanga upya. Madhira hayo ya Wapalestina yanaripotiwa wakati mazungumzo ambayo yanaongozwa na Marekani pamoja na Misri na Katari ya kutafuta makubaliano ya kusitisha vita yakiwa yameanza tena siku ya Jumapili. Rais wa Misri Abdel Fattah amependekeza makubaliano ya mwanzo ya kusitisha vita kwa siku mbili, kutoa nafasi ya kuachiliwa mateka wa Israeli pamoja na wafungwa wa Palestina. Kule Lebanoni tunaambiwa nchi hiyo imelalamika shambulizi ambalo liliwaua waandishi wa habari. Lebanoni imewasilisha malalamiko mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na shambulio ambalo limefanywa na Israeli wiki iliyopita ambalo lilisababisha vifo vya waandishi wa habari watatu kusini mwa Lebanoni. Waziri Mkuu Najibu Mikati amesema shambulio hilo lilifanywa kwa makusudi na limetajwa na kiongozi huyo pamoja na waziri wake wa habari kuwa ni uhalifu wa kivita. Shambulio hilo lilifanywa siku ya Ijumaa iliyopita na lililenga mji wa Hasbaya ambao unakaliwa na jamii kubwa ya Wadruze kusini mwa Lebanoni, ambako waandishi wa habari wa vituo vya ndani pamoja na mataifa mengine ya Kiarabu walikuwa wamelala. Katika upande mwingine, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amerejesha mwito wa kutaka vita visitishwe mara moja nchini Lebanoni na kulaani mashambulizi ya Israeli dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Na tukitoka huko tuangalie ambacho kinaendelea katika ukanda wa Afrika na moja kwa moja twende mpaka Mali ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Mali limeua takribani magaidi 40. Jeshi la Mali limesema kwamba limewaua takribani magaidi 40 na kuharibu moja ya ngome zao katika operesheni mbili zilizofanyika nchini humo. Operesheni hizo zilizofanyika siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa wiki iliyopita zimeharibu ngome katika mji wa Kwegweli. Operesheni ya Alhamis katika mji huo imeharibu ngome moja na kuwaua takribani magaidi 30 huku risasi pamoja na silaha na pikipiki 24 zikikamatwa. Wakati wa operation ambayo imefanyika siku ya Ijumaa ilifanikisha kuwaua kwa wanamgambo 10 pamoja na kukamatwa na kukamata bidhaa kadhaa ikiwemo magari pamoja na pikipiki. Mali ni nchi ambayo inakabiliana na migogoro ya kisiasa, usalama wa kiuchumi, imekuwa ikiandamwa na makundi ya kigaidi ya Al-Qaeda na lile ambalo linajiita dola la Kiislamu tangu mwaka wa 2012.
Kule Sudani tunaambiwa mpango wa chakula wa WFP umeomba utulivu nchini Sudani. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP limezitolea mwito pande zote mbili zilizoko katika mapigano nchini Sudani kutoa nafasi kwa shirika hilo kufanya shughuli zake kikamilifu. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP limetoa wito huo wakati nchi hiyo ikikabiliwa na uwezekano mkubwa wa kutumbukia katika balaa la njaa. Mkurugenzi mtendaji katika shirika hilo Cindy McCain ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wanataka nafasi ya kuingia kikamilifu nchini humo pamoja na kuwa na uwezo wa kufikia vituo vingi kadri inavyowezekana ndani ya nchi hiyo. Pande zote katika mzozo wa Sudani zimetuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita ikiwemo kuwalenga raia na kuzuia msaada kuwafikia wale ambao wanahitaji, sambamba na kutumia mbinu ambazo zinasababisha mamilioni ya watu kukosa chakula. McCain ameonya kwamba nchi nzima hivi sasa inakabiliwa na kitisho cha njaa na tayari baa la njaa limeshatangazwa katika kambi za wakimbizi za Zamzam katika jimbo la Darfur. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kampuni ya magari ya Ujerumani ya Volkswagen inapanga kufunga viwanda vyake takriban vitatu ndani ya Ujerumani na kupunguza maelfu ya nafasi za kazi. Kampuni hiyo pia inapanga kupunguza shughuli katika viwanda vyake vitakavyobakia katika taifa hilo lenye uchumi mkubwa katika bara la Ulaya katika mpango wake wa kufanya mageuzi. Hayo yameelezwa siku ya leo na mkuu wa baraza la usimamizi wa shughuli za kampuni hiyo ya utengenezaji magari Daniel Cavallo. Kwa wiki kadhaa sasa, kampuni ya Volkswagen imekuwa kwenye mazungumzo pamoja na vyama vya wafanyakazi kuhusiana na mpango wake wa mageuzi na kupunguza gharama, ikiwemo kufikiria kwa mara ya kwanza kabisa kufunga baadhi ya viwanda vyake nchini Ujerumani. Kampuni ya Volkswagen imeajiri takriban wafanyakazi 300,000 nchini Ujerumani na imekuwa ikikabiliwa na shinikizo kupunguza gharama zake na kuendeleza kuwa na ushindani katika wakati ambapo mahitaji ya bidhaa zake yamepungua China pamoja na Ulaya. Kampuni hiyo pia inapanga kupunguza shughuli katika viwanda vyake vitakavyobakia katika taifa hilo lenye uchumi mkubwa katika bara la Ulaya katika mpango wake wa kufanya mageuzi. Hayo yameelezwa siku ya leo na mkuu wa baraza la usimamizi wa shughuli za kampuni hiyo ya utengenezaji magari Daniel Cavallo. Kwa wiki kadhaa sasa, kampuni ya Volkswagen imekuwa kwenye mazungumzo pamoja na vyama vya wafanyakazi kuhusiana na mpango wake wa mageuzi na kupunguza gharama, ikiwemo kufikiria kwa mara ya kwanza kabisa kufunga baadhi ya viwanda vyake nchini Ujerumani. Kampuni ya Volkswagen imeajiri takriban wafanyakazi 300,000 nchini Ujerumani na imekuwa ikikabiliwa na shinikizo kupunguza gharama zake na kuendeleza kuwa na ushindani katika wakati ambapo mahitaji ya bidhaa zake yamepungua China pamoja na Ulaya.